Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena hapa napenda kukusogezea issues zilizotrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala na issue inayoendelea ya yeye na Harmonize bana. Kajala bana karuka live na kuzungumza ya kwamba kuhusu issue inayoendelea yeye na Harmonize baada ya ukimya wa muda mrefu bana, baada ya Harmonize kuonyesha kurudiana na Kajala, lakini Kajala hayupo tayari kupokea hilo bana la kurudiana na mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni Kajala. Mpaka siku moja Harmonize alimpigia Mwijaku simu ili aende pale, akamkuta Harmonize yupo hoi hoi, yani tahaba, yani yuko hoi hoi, ukiambiwa hoi yuko hoi hoi koi. Harmonize nani Mwijaku bana akamuuliza Harmonize kulikoni? Harmonize bana akasema hii ni sababu tu ya Kajala anampenda, mpaka ikabidi bana Harmonize amtume Mwijaku bana aende kwa Kajala ili akajaribu kumweleza hali halisi ya Harmonize, lakini Kajala bana alipiga chini, yani alikaa kimya na hakujibu issue yoyote kuhusu ya yeye kurudiana na Harmonize bana. Hali ilivyo kwa sasa kwa Harmonize ni mtu ambaye ni amezoofika, yani ni mtu ambaye analilia mapenzi, yani mapenzi yanamtesa. Ni baada ya Kajala bana kukataa kurudiana naye, lakini bana hivi leo Kajala karuka live ambapo kuna shabiki mmoja alikomenti akazungumza ya kuhusu akakomenti kwenye peji ya Kajala bana akasema kwamba mama, huoni bango? Lakini Kajala bana alikuja na kujibu ya kwamba, akamjibu wewe ni ndugu yangu, yani wewe ni ndugu yangu, afa akaweka emoji ambayo inasikitika, akaendelea kusema wewe ni ndugu yangu, acha kunikumbusha mambo yaliyopita. Lakini bana Kajala aliendelea kushuka, huyu shabiki aliendelea kushuka na kuzungumza ya kwamba msamehe ndugu yetu, na Harmonize alijikwaa tu, lakini Kajala aliweka emoji ya kusema ya kwamba hayupo tayari kurudiana na Harmonize kwa sababu Harmonize alifanya mambo ambayo hayastahili, mambo ambayo hayampendezi, yani hayakupendeza moyo wake na moyo wake ulipasuka. Lakini Harmonize naye aliendelea kusema pale na kusema kama kuna nafasi, yani kama kuna nafasi pale, naomba basi unipe nafasi ya mwisho. Lakini Kajala alikaa kimya, yani alikaa kimya kumaanisha hamtaki Harmonize. Mwijaku naye alikuja akazungumza ya kwamba, akamwambia Harmonize kama ikitokea Kajala akakupa nafasi tena, inabidi hapo hapo umoe, yani amuoe, wasizini tena, waishi kama mke na mume, wasizini, mambo ya kuzini yaachane nao. Kama ikitokea nafasi kama hiyo ikatokea kwa Kajala kumsamehe Harmonize, ni kwamba ushauri wa Mwijaku bana ilikuwa ni kwamba inabidi amuoe hapo hapo bana. Hiyo ndio ilikuwa kwenye page ya Kajala, komenti za watu walishusha pale komenti nyingi nyingi, lakini hayo ndio ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo Harmonize vinamtokea kwa sasa hivi. Harmonize yupo kwenye wimbi zito la mahaba, yani yupo kwenye wimbi zito la ana kilio kizito, ana msiba mzito kuhusu mpenzi wake huyu wa zamani ambaye ni Kajala.